Karibu tena katika siasa za kanda awamu ya pili na ya mwisho, na leo tunazungumza kuhusiana na swala zima la mauaji ya kiholela Afrika. Katika studio za Nairobi tunaye George Musamali ambaye ni afisa wa zamani wa polisi na vile vile ni mchambuzi wa masuala ya usalama, na huko Ujerumani tunaye kijana Chilumba Rashid ambaye ndiye anatufungulia wakati huu, na kule katika eneo la Uganda Kampala tunaye mbunge Bwana Ekenya, na Khalid Hussein anatukamilishia kule pwani ya Kenya. Bwana Chilumba, nitaka kujua hizi habari za mauaji ya kiholela, je, hizi habari zimesikika Tanzania? Na ikiwa zimesikika, pengine serikali imeshughulikiaje swala hilo?
Nafikiri kama wenzangu walivyotoa muktasari, ni kweli kwamba hayo masuala yamekuwa yanatokea, na hasa vyombo vya usalama kwa mfano vimekuwa vinalaumiwa kuwa ndio watekelezaji wakubwa. Nchini Tanzania kumbukumbu ni kubwa kabisa. Utakumbuka kulikuwa na mauaji kwa mfano ya raia yaliyotokea mwaka 2001 baada ya uchaguzi visiwani Zanzibar, ambako wanachama wa chama kimoja cha upinzani walipigwa risasi na kuuawa. Kadhalika miaka ya karibuni kabisa tunakumbuka kisa cha kufyatuliwa kilichotajwa kuwa ni bomu la machozi mwandishi wa habari, na polisi ndio ilitajwa kuhusika. Hivi karibuni kabisa kisa kilichoudhi Watanzania walio wengi, utakumbuka msichana mmoja wa chuo kikuu aliuawa na kitu kinachotajwa kwamba ilikuwa ni risasi wakati polisi ilipokuwa inajaribu kutuliza maandamano ya kundi dogo la viongozi wa upinzani. Kwa hiyo imekuwa ni mfululizo wa matukio ya aina hii, na katika miaka miwili kwa mfano ama inayoenda mitatu sasa ya utawala wa Rais Magufuli, kulikuwa na kipindi ambako miili ya watu ilikuwa inaokotwa katika pwani na fukwe za bahari nchini Tanzania ikiwa imewekwa katika mifuko ya sandarusi. Vile vile kulikuwa na kisa cha kushambuliwa na watu wasiojulikana kwa mbunge na mwanasiasa machachari nchini Tanzania Bwana Tundu Lissu. Kwa kumekuwa na matukio ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yananasibishwa na uhalifu, lakini vile vile na vyombo vya ulinzi na usalama kutumia nguvu iliyopindukia mpaka ama kutumia nguvu inayoruhusiwa, kwa sababu utaratibu wa kuendesha vyombo hivi hasa polisi kwa mfano unaweka marufuku na utaratibu wa jinsi ya kukabiliana na wahalifu, na katika hiyo marufuku kwa jumla ni nadra sana kupewa ruhusa ya kufanya mauaji, iwe kwa kushambulia kwa vyombo vya moto ama kwa kipigo. Lakini kumekuwa na kesi nyingi zinazolihusisha jeshi la polisi nchini Tanzania ambako limekuwa linanyoshwa vidole kwamba linahusika na baadhi ya ukatili unaofanyika kwa raia ama wakati mwingine hata mauaji. Sasa hilo ni jambo ambalo halikubaliki. Kelele zimekuwa ni nyingi sana nchini Tanzania kutaka polisi ifanye kazi kwa weledi, kwa sababu Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ikiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa unaoweka masharti ya kutumia nguvu kwa vyombo vilivyopewa majukumu ya kutumia silaha. Na mimi wakati mmoja nilishawahi kuandika makala ya uchambuzi kwa chombo kimoja cha kimataifa kueleza sababu zinazowafanya polisi katika nchi za Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara kutumia nguvu iliyopindukia kiasi wanajikuta wanatenda makosa yanayosababisha baadaye mauaji. Moja ni kwamba kumekuwa na mafunzo duni sana kwa maafisa wetu wa polisi, na pengine hata wanapofundishwa huko vyuoni kama wanaelekezwa basi huwa hawaelewi, kwa sababu maelekezo yapo ya msingi kabisa ya nini cha kufanya unapokabiliana na tatizo ambalo unadhani linaweza kuleta kitisho kwako kama afisa wa polisi. Na mwenzangu hapo studio ya Nairobi anaweza kusaidia, anaelewa zaidi haya mambo. Sasa wengine wamekuwa wanafanya matukio haya bila ya kuwa na sababu ya msingi. Maandamano yalikuwa ya kawaida ama yalikuwa ya amani ama yalikuwa ya haki kabisa ya wananchi kufanya, lakini polisi inageuka kuja kuwa chanzo cha kusababisha rabsha kwenye maandamano hayo, na baadaye sasa katika kule wanakokuita kujilinda, wanaamua kutumia vyombo na risasi za moto ama mabomu ya kutoa machozi na kuwalenga raia. Mwishowe wanasababisha vifo ama vilema vya kudumu. Kwa hiyo imekuwa ni tabia ya hovyo na kumekuwa na malalamiko makubwa. Kwa hiyo sio kwamba Tanzania yenyewe imeondoshwa katika orodha ya nchi za Afrika Mashariki yenye kadhia hiyo, hapana, imo, lakini sema haijafikia kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na Kenya na Uganda. Nilikuwa nasoma ripoti moja kama wiki tatu zilizopita za masuala haya haya ya polisi na visa vya mauaji ya kiholela. Kenya ilikuwa imeongoza katika nchi za Afrika Mashariki kwa mwaka 2016 na 17, kwa kuwa na idadi kubwa ya watu waliouliwa kinyume kabisa na utaratibu. Sasa haya mambo lazima tuendelee kuyakemea, ni kinyume cha haki za binadamu. Kazi ya polisi ni kusimamia sheria, sio kuhukumu. Ikiwa mtu anakisiwa kwamba amefanya kosa, jukumu la polisi ni kumkamata, na kama itashindikana kumkamata kwa kuwa na kitisho, basi wamepewa ruhusa ya kutumia nguvu ya wastani. Unaweza kumjeruhi kidogo mguuni ukapeleka hospitali, lakini mahakama ndio chombo pekee kwa mujibu wa katiba za nchi zote za Afrika Mashariki iliyopewa jukumu la
Naam, asante sana Chilumba, tarudi kwako. Kawaida huwa inabidi nikusimamishe kwa sababu ya kasi yako ni kama ya redio. Hebu tuende Uganda kwa Bwana Kenya. Bwana Kenya, nilitaka kujua hivi visa vya watu kuuawa vinapotokea, haya mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasemaje? Na vile vile nyinyi wabunge mnahisi kwamba maisha yenu yako sawa ama yako hatarini?
Ya ukweli, kwa hii watu wanagopagopa, Watu wajui ati wafanyeje, kwa maana hii watu wanaua watu bila kujishukuria sheria, wanaua serikali, wanaua police officers, wanaua judicial officers, watu ambao wanafanya biashara, wanaua watu na wanaua wamama. Sasa watu wajui ati nani tasadia, nani taleta matatizo kuongea hii maneno kumaliza. Unajua mbunge yetu, parliament, amuna na nguvu ya kuleta ile matatizo, anaweza leta amani hapa kwa Uganda. Tuko na rais mzee, President Museveni, ndio mtu mmoja tu aneko na akili anaweza kusaidia sisi. Sasa plani yake amesema yeye anataka kuiongeza security wakwe kwa street. Ameita reserve force, ameiongeza polisi, analeta kamera, lakini watu wengine wanasema hii hawezi maliza hii kuua watu. Hii kuua watu yejeshukuya sheria na atakuwa government akuwe na mkutano kubwa sana, Waite wa opposition, religious leaders, tukae chini tuongee kwa nini hii watu wanaua watu.
Naam, Bwana Kenya, tutarudi kwako baadaye. Bwana Musamali, unasemaje kuhusiana na hili swala la watu kuuawa, alafu tatizo ambalo linatokea ni kukusanya, kupata ushahidi. Tufanyaje kuhusiana na swala hilo?
Nafikiri swala hapo ni kwamba ni polisi wana majukumu ama wana uwezo wa kufanya uchunguzi. Wafanye uchunguzi, watafute ushahidi na waweze kutoa ushahidi mbele ya mahakama. Na hili litafanyika tu ikiwa mshukiwa atakuwa amekamatwa na kufikishwa mahakamani. Na hali ilivyo hivi sasa ni kwamba wengi wao washukiwa huwa hawapati hiyo fursa ya kufika mahakamani. Maanake moja kwa moja polisi huwa wameenda na ile nia ya kwamba mhalifu akipatikana hivi sasa, mbinu ambayo inatumika ni kumuua. Na sura ambayo inatoka hapa, Paul, ni kwamba umemsikiza yule mwenzangu kutoka kule Tanzania, umemsikiza mbunge wa Tororo, na ukiangazia Afrika Mashariki ni kwamba sura inatokea ni mbili. Maanake kuna mauaji ambayo yanatekelezwa kisiasa na kuna mauaji ambayo yanatekelezwa na polisi ambapo wakati wanakabiliana na wahalifu. Hasa katika taifa la Kenya utapata kwamba mauaji mengi ambayo yanatekelezwa ni wakati polisi wanapokabiliana na wahalifu. Kule Tanzania unasikia ni sababu za kisiasa. Ukiangalia kule Uganda pia kwa makini zaidi, mauaji ambayo nilikuwa nikiyataja hata kuanzia wakati wa SRB, wakati wa Amin, ni mauaji ambayo yalikuwa yanatekelezwa kwa sababu za kisiasa. Hayo kumaliza ni rahisi. Manake ikiwa siasa itachukua mkondo wake na ichukue mwelekeo fulani, basi utapata kwamba haya mauaji yanasitizwa. Lakini ukiangazia ya Kenya ni kwamba hiyo ndio mbinu ambayo polisi wa Kenya wamechukua ya kukabiliana na wahalifu. Kwamba ukitajwa tu jina lako lionekane. Kumbuka tulipokabiliana na ile kikundi kilikuwa kinaitwa Baghdad Boys, Tukaja tukakabiliana kwa vikali sana na kikundi ambacho kinaitwa Mungiki. Hivi sasa unapata kuna vile vikundi vile viko vimejitokezea kule Mombasa ambavyo sasa ndio polisi wanakabiliana navyo. Tukuja Nairobi unapata wale walikuwa wanajiita Gaza kule Kayole. Ni kwamba polisi sasa ni kwamba ni kama wamelemewa, hawafanyi uchunguzi.
Naam.
Na yote mwenzangu kule Ujerumani amesema mafunzo ambayo tunawapa maafisa wa polisi, vifaa ambavyo tunawapa maafisa ya polisi havifai na havitoshi, kana kwamba wameona kwamba njia ya rahisi ni kumpiga yule mshukiwa risasi.
Naam.
Nakumbuka pia kwa kipindi fulani pia mahakama imekuwa ikilaumiwa hasa na maafisa wa polisi, manake wanasema kwamba tukimkamata mhalifu tukimfikisha kotini anawachiliwa. Hapo ndipo umeuliza swali, je, ushahidi upo? Na swali ambalo pia mimi ningependa kuuliza, je, polisi wana uwezo wa kuweza kukusanya ule ushahidi ili ukifika mahakamani kwamba yule mfungwa au yule mshukiwa aweze kuhukumiwa? Hilo ndio kizungumkuti kiko pale. Manake mahakama inasema polisi wafanye uchunguzi wa kutosha. Polisi nao wanalaumu mahakama.
Naam.
Hapo ndipo tatizo lipo.
Nafikiria Bwana Khalid ni wakili. Bwana Khalid, nilitaka kujua kuhusiana na hili swala la ushahidi, manake ushahidi ni kwamba mara nyingi haupatikani hata wakienda mahakamani, kwa sababu kuna mbinu ambazo kama wale ni washukiwa wanazitumia pengine kukwepa polisi na kadhalika. Pili, na hili ni muhimu sana, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba makundi ya kutetea haki za binadamu kama nyinyi kwa mfano, mnatetea watu ambao wanadhaniwa kuwa ni wahalifu. Na je, polisi anapowawa mnakuwa na nguvu za namna hiyo kuwatetea ama namna gani? Labda kwa ufupi maswali hayo mawili.
Naam, ndugu Nabiswa, muhimu sana tuweze kubainisha ukweli kwamba sisi kama Haki Afrika na makundi ya kijamii hatutetei wahalifu. Makundi ya kijamii kama Haki Afrika yanatetea sheria kufuatwa kikamilifu. Hapo ndipo ambapo sisi kama makundi tunajishughulisha. Na katika swala la ushahidi ni swala zuri sana. Maanake sisi kama mashirika pia hupata ugumu fulani, kwa sababu hapa Mombasa utapata kuona kwamba wengi wa wakazi ni Waislamu. Kwa hivyo wale wanaouawa utapata kuona mara nyingi ni Waislamu, na familia nyingi huwa hazipendelei ile miili kupasuliwa ili kupatikana ushahidi. Mara nyingine unapata yale magamba ya risasi bado yako ndani ya mwili, ama ikifanyiwa upasuaji ule mwili, mtu anaweza kuthibitisha ikiwa yule mtu alipigwa risasi kwa karibu ama alipigwa risasi kwa mbali, ikiwa polisi wanasema alikuwa akikimbia. Ule upasuaji pia utaweza kutuambia ikiwa ile risasi iliingia kwa nyuma ikatoka kwa mbele. Lakini kwa sababu familia nyingi wanasema kwa sababu ya dini ya Kiislamu hawataki kupasua ile miili, basi inakuwa vigumu kwetu kupata ushahidi.
Yeah.
Na nafikiri polisi wengi wanajua swala hili. Kwa hivyo wanajua hata wakiua, ule ushahidi wa kupatikana kutokana na ile risasi ya watu waliopigwa huwa inapotea, na tunapata shida sana kuweza kuleta ushahidi ule wa risasi. Vile vile tunajaribu kuwaambia wakazi ama wale walioko kwenye mitaa kujitokeza wale mashahidi ikiwa wameona swala fulani. Kwa mfano hivi juzi kijana ambaye hawezi kuzungumza na ni bubu na hawezi kusikia aliuawa. Tukaenda tukawaambia watu wale mashahidi ikiwa wako waweze kujitokeza waelezee yalivyokuwa, lakini watu huwa na uoga mwingi, wanaona kwamba wao watakuja pia wataweza kuuliwa. Vile vile vijana wakipiga watu mapanga, tunawaambia watu wajitokeze waweze kuwatambua hawa vijana ni kina nani, lakini pia kuna uoga. Kwa hivyo ni kweli kabisa ndugu Nabiswa kwamba swala la ushahidi ni swala gumu, na ni lazima tuangalie ni vipi tunaweza kuongeza juhudi zetu kama mawakili na wengineo ili kupata ule ushahidi wa kikamilifu kuweza kupeleka hizi kesi mahakamani.
Naam, Bwana Chilumba, nilitaka kufahamu kuhusiana na hili swala ambalo linatokea. Kwa mfano kama Tanzania kunakuwa na utata, mtu amewawa pengine na maafisa wa polisi, inadaiwa amewawa na maafisa wa polisi. Je, polisi hutoa ripoti hiyo kwa umma baada ya muda gani? Je, ni rahisi tu kwamba mtu akiuawa leo, kesho polisi wanasema wamefanya uchunguzi, pengine upasuaji, alafu wanatoa ripoti moja kwa moja, na hiyo ripoti je, inaridhiwa na wananchi kuhusiana na swala hilo?
Kumekuwa na njia kama mbili au tatu hivi. Moja, historia inaonyesha jeshi la polisi limekuwa na tabia ya kuwakingia kifua maafisa wake wakifanya makosa yaliyo kinyume na sheria, ikiwemo hiyo kwa mfano kujeruhi watu ama kuua kwa kusudi ama huko wanakokuita wakati mwingine kwa bahati mbaya. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ripoti zinazoambatana na mwenendo huo unakuwa mara nyingi ni polisi kukingia kifua maafisa wake kwamba labda hawakutenda ama kama walitenda walitenda kwa bahati mbaya. Mfano mzuri ni huu wa karibuni ambako yule msichana Aquilina Akulin aliuawa wakati polisi ilipokuwa inakabiliana na waandamanaji. Ripoti iliyokuja kutolewa baadaye, polisi ilijitenga na kusema kuwa msichana yule hakuuliwa na risasi ya polisi, bali wanadai kuwa ni inaweza kuwa ni kitu chenye ncha kali ndio kilimchoma, ama hata pengine kama ilikuwa ni kifaa chenye asili ya kulipuka kama risasi ama bomu, basi haikutokana na risasi na bunduki ya polisi. Badala yake wakawageuzia kibao viongozi wa upinzani kuwa inawezekana walikuwa wanahusika na ni vipi msichana yule alipatwa na mauti. Sasa mwenendo wa hivyo ni wa hovyo kabisa, kwa sababu katika maandamano wote tunajua wanaokwenda pale na vifaa vya moto mara nyingi inakuwa ni polisi. Hilo la kwanza. Pili, wako watu wachache wanatolewa kafara, na mfano mzuri ni kwenye mauaji aliyekuwa mwandishi marehemu Wangosi aliyeuliwa kule Iringa. Akapatikana afisa mmoja wa polisi ambaye alipelekwa mahakamani na taarifa zinasema alifungwa, nafikiri baadaye aliachiwa kama sijasahau, nakumbuka vizuri. Lakini huyu maana yake alitolewa kafara, kwa sababu kwa vyovyote vile asingeweza kufyetua bomu lililomuua mwandishi kama hakupata maelekezo kutoka kwa afisa wa ngazi ya juu aliyekuwa anasimamia operesheni. Na njia ya tatu inakuwa ni kukataa kabisa kwamba hawajui chochote na hawaihusishi polisi kwa namna yoyote na mauaji. Na mfano mzuri ni hawa watu waliokuwa wanaokotwa katika fukwe za bahari. Polisi kila wakiulizwa wanasema bado tunafanya uchunguzi, hatufahamu nini kinaendelea, lakini tutatoa taarifa. Kwa hiyo taarifa zimekuwa kwanza zinachelewa, lakini pili zinapokuja haziji na maelezo ya kina yanayotoa ufumbuzi wa nini hasa kilitokea katika mauaji hayo ambayo yameonekana. Kwa hiyo umekuwa ni mchezo, na nadhani ni tabia ya jeshi la polisi katika nchi zote hizi za Afrika Mashariki. Na kwa nini? Kwa sababu wanajua hakuna mifumo itakayowalazimisha kuwajibika, yani hakuna accountability, a sort of chain, mtiririko ambao utawalazimisha akifanya kosa atashtakiwa, akifanya kosa atahukumiwa. Katika nchi zilizoendelea, sio kwamba makosa ya polisi hayafahamiki, ndugu Nabisa, yapo yanatokea, polisi inajua ikitenda kosa dhidi ya raia atashtakiwa. Katika Afrika Mashariki wanafanya na hawashtakiwi.
Na asante Bwana Chilumba, tutarudi kwako katika dakika za mwisho mwisho. Bwana Ekenya, nilitaka kujua hoja yako ya mwisho kuhusiana na hili swala. Amesema tatizo hili la watu kuuawa ovyo ovyo nchini Uganda ni kubwa. Sasa mnafikiria suluhisho ni nini? Na pengine kuna wakati unafikiria pengine kufikia mwaka ujao haya mambo yatakuwa yamekwisha, ama baada ya miezi 6 ama mwezi moja, kuna huo mpangilio?
Namna rafiki yangu ule amesema kuwa hii watu nakuwa na weakness nyingi kabisa. Weakness ya kwanza nakuwa investigation. Weakness ya pili nakuwa judiciary. Na weakness ya tatu ndio nakamatana na serikali. Na hapa Uganda hii kuona kuanza 1970 kubadilisha serikali na wanzikana na kuwa watu. Okuona ile miaka ya President Amini ilianza na kuwa watu, na miaka ya kutoa mzee Rais Obote alikuwa na kuwa watu, na tena mayo makati Rais Museveni ilikuwa Luwero, ilikuwa watu wengi sana wanaua hapa Kampala. Sasa kama hii wengine watu wengine wanaona ati watu politicians sasa wameshashinda kutoa hii Rais Museveni, sasa wanataka kusema spoil the name, kuribisha Jina ya hii serikali ya President Museveni. Sasa solution tu ndio President Museveni kuita watu tukue na chini tuongee hii maneno katikati, si kusema ye mtu mmoja anaweza kuleta solution, kwa maana sasa hii wanaua polisi, wanaua armed officers, wanaua judicial officers, watu ya biashara. Sasa watu yote wanagopa, watu iko na panic, na sisi yote watu ya Uganda, sisi wabunge na opposition tunataka amani, kwa maana huwezi kuwa mtu watu wanapenda wewe kabila kama amani amuna kwa nchi. Sasa natakuwa tukue chini tuongee na hii maneno President Museveni na kila mtu, watu yoyote, youths, women, tukue chini tuongee ati kwa nini watu wanaua kila siku na hakuna solution.
Nafikiria Rais Museveni amesikia hilo. Bwana Musamali, katika sekunde kama 45 hivi, hoja yako ya kumalizia.
Kweli tatizo la mauaji kiholela kanda hii ya Afrika Mashariki ni swala ambalo lipo, na suluhisho nimesema ni kwamba ikiwa ni swali ambalo linahusu vijana ambao ni wahalifu, ni vema polisi wafuate sheria zilizopo, na ikiwa ni swala la kisiasa, maanake utapata kwamba kuna mchanganyo hapa. Kuna mauaji ambayo yanatekelezwa kwa sababu ya kisiasa kama vile ulivyosikia kule Uganda, hali kadhalika kule Tanzania, na kuna mauaji ambayo yanatekelezwa na polisi wakati wanakabiliana na vikundi vya vijana wahalifu.
Naam.
Haya yote ni lazima tuzingatie kwamba kuna sheria ambayo inafaa kufuatwa na polisi waweze kufuata hiyo sheria, wawakamate na wafungulie mashtaka. Tukiacha ile tabia ya kwamba polisi tu tunampa uwezo wa kuweza kutumia ile bunduki asipokuwa na uwajibikaji, basi tutakuwa tuko tunaingia katika tatizo kubwa sana la kiusalama katika kanda hii.
Naam. Naam. Bwana Khalid, sekunde 30, hoja yako ya mwisho.
Ndugu Nabiswa, kwetu sisi hasa hapa Mombasa tunaona kwamba swala hili limezidi kuwa sugu sana. Kwa hivyo kwanza tunataka polisi waweze kuzuiliwa kuua wananchi kiholela. Sheria zipo, wafuate sheria na wafanye yale yanayotakaniwa. Pili, tunamuomba waziri wa masuala ya ndani Bwana Matiang'i aweze kulivalia njuga swala hili na aweze kufuatilia kujua ni vipi litakavyotatuliwa. Tatu, tunangoja bado mwelekeo kutoka kwa afisi ya DPP ambaye alikuwa hapa weekend iliyopita akasema atarudi kwetu. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba yeye pamoja na idara ya polisi na IPOA wataweza kufuatilia swala hili ili tuweze kupata mwelekeo mwafaka.
Sana. Huyu amekuwa ni Khalid Hussein ambaye ni afisa mkuu wa Haki Afrika, kundi ambalo linapigania haki za binadamu katika pwani ya Kenya, na amejadili mengi kuhusiana na swala hili la mauaji ya kiholela. Huko Uganda tumekuwa na mbunge Bwana Ekenya Geoffrey ambaye ni mbunge wa Tororo Uganda. Amezungumzia kuhusu swala zima la mauaji katika sehemu hiyo na namna serikali inavyoshughulikia swala hilo, ila amesema kwamba kuna uzembe mkubwa. Tanzania, japo tumewakilishwa na bwana ambaye yuko Ujerumani sasa, tumekuwa na Bwana Rashid Chilumba ambaye vile vile amezungumza vizuri kuhusiana na swala hilo hilo. Na katika studio za Nairobi tumekuwa na Bwana George Musamali, huyu ni mchambuzi wa masuala ya usalama na vile vile alikuwa afisa wa polisi zamani. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kusikiza vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki, lakini wiki ijayo vile vile tutakuwa na kipindi kingine cha siasa za kanda.